Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu ya tiba za asili na afya iliyokuwa bora. Leo nimekuja na somo hili zuri kabisa kwa ajili yenu. Somo hili linatokana na dawa inafahamika kwa jina la mdamdamu au rosera au choya. Dawa hii ya mdamdamu au rosera au choya ni dawa inayofanya kazi kwenye mambo mengi sana, ni tiba ya maradhi mengi sana, lakini nimekuja hapa kuletea dawa hii ikiwa kama tiba ya kuongeza damu mwilini. Mti wake wenyewe watu wengi huwa wanaofahamu, ila matunda yake ndio kama hayo unaona hapo. Haya ndio matunda ya mdamdamu au matunda ya choya au matunda ya rosera, na jinsi ya kuiandaa ndio kama hivi tunavyoiandaa. Kama nyumbani kwako mti huu hupo, unachopaswa kufanya, naenda kachume haya matunda yake haya, hizi tunda unazoziona hizo, chuma matunda yake. Kisha baada ya kupata tunda zake hizi, tumia kuzipambua au kuzichambua ile maganda yake kama hivyo tunavyofanya hapo, sawa eh? Baada ya kupambua au kuchambua majani yake hayo katika hilo tunda, utahifadhi sehemu nzuri, kisha tumia kuyaanika juani. Unapoanika juani, inakurahisishia kusindika dawa ambayo itakaa kwa muda mrefu pasi na kuharibika, lakini kiacha wazi lazima itaharibika. Sasa hii utakuwa unatumia katika mtindo ambao wa kuanika juani, na maganda yake hapo kama vile kitunguu unavyochambua ndio jinsi ilivyo. Unaanika juani. Baada ya kuanika juani, utaacha mpaka ikauke. Itapokauka, kinachopaswa kufanyika, utaandaa mazingira ya kuichemsha. Kwenye kuchemsha, kinachotakiwa zaidi ni maji na sufuria yako pamoja na moto. Sasa utachukua hii dawa utatia katika maji yako, utabandika jikoni, kisha utachemsha. Chemsha, hakikisha inachemka vizuri, hasa hakikisha ichemke vizuri. Baada ya kuchemka, utaipua hiyo dawa, utaacha ipoe, utamimina katika glasi yako au kikombe chako, dawa yako itakuwa tayari kunywa. Kwa mtu ambaye ni mjamzito ambaye anakaukiwa na damu au anatakiwa damu zake ziongezeke, basi tumia sana kunywa hii juisi yako na insha Allah itakusaidia. Nikuombe tu kabla hujasubscribe usisahau kusubscribe. Dawa hii ni maalum kwa ajili ya wajawazito na watu wenye kukaukiwa na damu au wanapata ajali. Nachokuomba usisahau kusubscribe. Asante.